Hivi mama leo lijenoma yako lipo ndani.
Alina hela leo.
Ndio maana limelala ndani leo. Leo ajabu leo.
Hana cha hela.
Kumekucha.
Kumepambazuka.
Majogo. Jamani, vipi tena?
Kuna nini humu ndani? Kumekuwa kama ngorika. Nasema hichi kipindi cha ngorika au kipindi cha nini? Haya. Vipi?
Oya, nimesema mtoe mtoto ndani huko.
Vipi?
Kuna shida gani ndani ya nyumba yangu?
Oya, namtaka mtoto ndani huko. Asije akaniletea dharau mimi.
Nasema hivi, kuna shida gani ndani ya house?
Mzee, mimi siongee na wewe ujue. Mimi namtaka mtoto huyo.
Unamtaka mtoto wa nini? Umemzaa wewe?
Hivi Asha Mapupu umemwelewa huyu?
Sikiza nikwambie, umetoka huko umekuja hapa kwenye matope, matope yenye utelezi na utateleza.
Nasema hivi,
Au sikii?
Wewe vipi wewe?
mara moja ondoka. Nitakuanzishia lunch time hapa.
Oya, kikojozi halali ugenini.
Sio kikojozi au kindumbwendumbwe. Hapa ndo umefika kwa mzee Jorijo. Kadogo.
Oya mzee.
Haya njoo huku.
Kadogo, njoo ulingoni.
Oya bi mkubwa.
Huyu mbwa, huyu. Pumbavu wewe.
Nyang'au, farasi weusi. Wewe umefanya hapa sobibo? Nasema umefanya hapa sobibo? Ole wako, rudi tena.
Nene chipsi kuku vipi wewe? Mtu mmoja anatia nyumbani hapa.
Tena waje wengine.
Kakupita juu juu nini wewe? Toka hapa ni bora kipala maradu yani mamangu nani mama huyo Shemapupu huyu?
Yaani wewe baadaye uletee watu 10 hapo na umeleta mtu mmoja. Sasa sema tumefanya mazoezi gani hapa ya kumpiga mtu?
Hata majasho hajatutiririka.
Anatia aibu familia ya Shamapupu huyu.
Tena nina jeraha, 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 jeraha.
Vipi? Mbona shanga shanga unijui mimi? Unijui na kuuliza mshamba? Wewe si ndio dai kutembea tembea na wanawake watu mtaani au sio? Sasa leo mdogo wangu umeakanyaga mshamba. Kwa hiyo mimi mwenzangu au sio? Vipuli nini kama mimi unajua na ile tunafanana kila kitu au sio hivyo? Sasa wewe na yule mwanamke wako ambaye mwanamke wangu mimi tuna share au sio? Leo umeakanyaga mshamba. Leo umefanyaje? Leo umeakanyaga. Na kutoa wa mshamba sio fahamu nikimbia wewe. Sio fahamu nikimbia au sio? Popote tunapokutana mimi na wewe, ama zako ama zangu tutaelezana mshamba. Wewe ndio hivyo mimi mwenzangu, unashare na mimi mshamba. Tafurahi sasa raundi hii boya. Leo umeakanyaga boya.
Kalisa, labda nikwambie kitu hichi kimoja. Kwa mimi binafsi ninavyoona, bora tu jamaa rudiana naye. Rudiana naye, mpendane tu kama zamani. Kwa sababu kwa kichi ambacho amenifanyia mimi sio poa.
Kwa kazi imekushinda. Kwa hiyo inamaanisha wewe kunisaidia mimi huwezi, si ndio?
Kalisa, ujue right ungeona alivyokuwa ananifanyia, ungenionea huruma sana. Na unapoona mpaka mtu anaamua kufanya tukio kama lile, Kalisa, huyu mtu anakupenda. Rudiana naye tu ili hata mimi niwe kwenye amani.
Hivi nishakwambia mara ngapi yule mtu mimi simpendi? Simpendi, simuhitaji. Simpendi na simuhitaji. Mpaka nakuomba wewe unisaidie. Sio kama nilikuwa nashindwa kutafuta watu kwa wengine waje wanisaidie hili swala langu. Ila kwa kuwa ni rafiki yangu, unanijua na ninakujua. Nikaamini asilimia zote kwamba utanisaidia. Kama shida ni pesa, sema kiasi chochote mimi nikupe. Ili mradi tu kazi yangu itimie basi. Lakini mimi kurudiana na yule, sawa ndugu yangu.
Kalisa, pesa sawa, utanipa pesa, lakini kwa matukio ambayo anafanya yule jamaa yana thamani kuliko hata hizo pesa ambazo anataka kunipa. Sasa tutamuumiza, ataumia, na akishaumia nini kinachofuata? Ndio hicho ambacho nakutana nacho mimi. Ndio maana mimi nakuomba tu kama rafiki yako, nakuomba tu rudiana naye.
Yaani mtu ambaye nilitegemea utanifanyia kazi yangu vizuri na nikatokea kukuamini. Leo bado unakuja kuongea utumbo mbele yangu. Kwani nyinyi binadamu mkoje?
Kalisa.
Karibuni sana, hapa ndio nyumbani, muwe na amani, msijali. Hakikisheni kaka yenu asijue kama mnakaa hapa eh. Samahani, ningependa kujuana kwanza majina. Unaitwa nani? Wewe hapo.
Kwa mimi naitwa Ngoswe.
Mdogo wako hapo.
Na?
Mdogo unaitwa?
Mimi naitwa Mashaka.
Mbona anatetemeka toka njiani pale, sijamuelewa, anaumwa?
Huyo anaumwa na matatizo ya pumu pamoja na moyo.
Pole. Maskini. Hivi kaka yenu anaweza kuwafukuza na angali anajua mdogo wenu anaumwa?
Ndo maisha jinsi yalivyo.
Maskini, pole. Utapona eh. Mimi naitwa Nono, nakaa hapa na mdogo wangu.
Yupo wapi?
Kwa sasa hivi nimemtuma gengeni. Si mnajua masuala ya msusi msusi, mnajua? Okay, nimemwagiza gengeni. Nyie msiogope kwa huru. Mkawekee maji mkaoge, sawa?
Ila si hatuna nguo.
Mdogo wangu wewe tena. Swala la nguo tena nauliza. Usijali, nitakununulia sawa? Nitakununulia, shule utaenda, hospitali utaenda, utapona kila kitu. Sawa mdogo wangu? Kweli yani usiogope. Ila jitahidini asijue kama mnaishi hapa, sawa? Sije mkamwambia kabisa. Basi sawa, ngoja niwaandalie maji, sawa?
Hii sasa. Azizi zimetoka kidogo afadhali.
At least jua imepungua.
Hii rai hapa mbaya. Mafuta.
Kalisa. Natoka kidogo mwana.
Haya, leo usichelewe.
Siwezi kuchelewa leo. Mapema sana.
Haya, bye. Hii hapa nzuri. Hii hapa kidogo sasa nzuri. Hii hapa imetoka vizuri.
Habari yenu. Kalisa. Mbona kila siku umekuwa mtu wa kuumiza hisia zangu? Na sijui nani ulompa moyo wako.
Wewe takataka. Nilikwambia sitaki kukuona hapa nyumbani.
Kwa Kalisa mimi takataka. Nanuka mimi, si ndio? Yaani unaleta takataka sio mshikaji rafiki yangu?
Usichokielewa hapo ni nini labda? Sitaki kukuona.
Kabla usitoke tu.
Sikia mshamba. Mimi ninavyoongea na mpenzi wangu, wewe jaribu kukaa kimya. Sawa?
Yes, uende bro. Wewe.
Sema mshamba wewe. Sikia, nitakutia miausho wa mimi miausho.
Wewe ondoke
Wewe. Noma nini mtani kwangu?
Si huyu mshamba mwanangu alikuwa anazingua hapo kweli, kuna mrekebisha. Wewe mshamba. Wewe.
Oya. Kwa mshamba au sio?
Sasa mwanangu unamuonaje? Kalisa, kaka kuma cholesha rafiki yangu. Mwanangu anacholesha mwanangu wa sela. Za wapi hizo niletea mwanangu?
Nakucholesha au sio?
Niachie basi mwanangu shati langu.
Nakucholesha. Zama mfukoni.
Sasa mfuko wako ina zamaje mwanangu?
Wewe mshamba, zama mfukoni. Chukua na fegi.
Ana fegi tena mwanangu.
Oh, mshamba unachukua uchukue.
Utakuwa umenioa brother, utakuwa umenioa mwanangu. Utakuwa umenioa mwanangu. Yaani kwa hadi sigara mwanangu.
Niwashie.
Fanya unachoambiwa.
Wewe mdomo huna.
Umesema nikuashie. Hujaniambia nikuashie mimi mdomoni mwangu.
Fanya unachoambiwa.
Kwani sifanyi babu? Mimi nawasha brother, nawasha.
Wewe mwashie tu kibingwa fresh.
Kumbe unaweza eh?
Shika sigara yako basi.
Aichape denda.
Analinda tena mwanangu. Sasa mbona unataka
Wewe chape denda mwanangu, acha mambo mengi. Chape denda mambo sio mengi.
Tunapingana au sio?
Maisha mwanangu, maisha. Sema ukaa mwanangu, ukaa.
Weka mdomoni.
Usiniachie mwanangu, mimi si nishati hivyo ulivyovitaka mwanangu.
Unapazoea hapa eh? Ushaona utawala wako au sio?
Kwa mwanangu, kwa utawala wako ndo nifanyie yote, si ndio?
Alafu mimi sio mwanao.
Mimi ni adui yako. Mimi sio mwanao, mimi ni adui yako. Mimi nani?
Sawa, adui Adui yangu.
Mimi nani? Mimi sio mwanao, usiniite tena mwanao.
Sawa. Basi adui yangu niweze kaniachia shati langu.
Kwa hiyo unanipangia cha kufanya au sio? Mtaani kwako hapa.
Umesema nikuachie sigara blaza, nimekuachia. Na umesema nikuwekee denda pia nimekuwekea. Yaani mati yangu mimi wewe mwanangu umeala wewe rafiki yangu. Alafu bado tu unanikamatia shati yangu kama hivi unanicholesha au kwa kuwa upo kwenu mwanangu. Niachie mimi nijichenge.
Chape busu.
Sasa mwanangu unyonge mzee. Sasa mimi hapo mimi ndo utaponiua.
Pablo,
Unachapa busu au chapi busu?
Mimi
Chape busu.
Unachoambiwa.
Ah, wewe vipi babu?
Chape busu.
Mimi namchapaje mwana mwenzangu busu? Yaani mimi namchapaje mwana mwenzangu busu? Yaani mwanangu unakubali vipi nikuchape busu wewe?
Kwa hiyo tunapingana au sio?
Sio tunapingana mwanangu, wewe uzalishaji mwanangu. Wewe ukanizalisha mimi mtoto wa kiume bila mshamba mbele ya dada yako. Kwa nini unichukulie mimi dhaifu, si ndio?
Hapo mimi sio mshamba bro, umesikia?
Kwa nini mwanangu tuliaje?
Mara ngapi? Hebu tulia mshamba.
Wewe mshamba.
Wewe. Wewe.
Ambia sinijibu basi.
Nakuletea noma sasa hivi. Noma sasa hivi nakuletea. Wewe mara ngapi nimekukanya usikanyage kwenye viwanja?
Itakuwa mara mwisho mwanangu kanyaga hapa. Niachie mimi niondoke.
Sasa nisikize kwa makini. Leo nimeongea. Hii ni mara ya mwisho, sitaongea tena. Pindi utakaporudia, maamuzi nitakayochukua, tusilaumiane tena. Kiwanja au eneo hili paone kama kituo cha polisi. Sitaki tena kurudi jela. Tembea.
Yani kama nimechuna ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena? Nina jeraha, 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 jeraha.
Sasa nijue dada. Mimi kuna kitu huwa kinanichanganya sana kichwa changu.
Kitu gani hicho?
Sio shoga yako.
Amefanya tena?
Huyo shoga yako Pili Maugomvi huyo. Just nimemfumania tena ule mshamba wako ule. Sija nitafuta nini yani?
Umemfumania?
Jana nimewafumania kichochoroni, wameniona mimi tu du wamekimbia.
Hivi Pili Maugomvi nishamwambiaje Pili Maugomvi? Achana na bwanangu. Kwanza wewe ni wifi yangu, nishamwambia hivyo.
Afu anaelewa kabisa kama mimi mchumba wake, afu anaelewa kabisa hapa kama ni ukweni yani. Unajua sana analeta tamaa ya zao zipi? Analeta tamaa ipi sasa?
Huyo Pili Maugomvi nishampiga marufuku kwamba sitembee na bwanangu.
Nienda kuiba da sister huko, naenda kukaba huko afu nampa mazingira, alafu mimi naleta maisha ya tamaa dakika za mwisho mwenyewe za kuja kumkata afu je kwa lawama. Ndio maisha haya nataka tuishi sisi.
Wewe si wifi yangu kabisa huyo. Alishachagua kuwa na wewe. Ana tamaa gani na mponza kuwa na bwanangu tena?
Mimi hata sielewi yani. Mimi hata sielewi. Au mwanaume wako yeye mmeleta sita mliziki naye.
Wewe tuheshimiane, umeshaanza kuvuka mpaka yako wewe. Umesikia wewe? Tuheshimiane.
Sio mpaka sasa. Sio mpaka da sister.
Tuheshimiane wewe. Tuheshimiane, umesikia?
Sio mpaka.
Kama ndio mrizishi wizi wako unaenda kuiba kule, unashinda kumpa hela matumizi vizuri, unaanza kusema kama si usimridhishi.
Sio.
Kama wewe shemeji yako.
Hapo anaonekana kabisa mwanaume wako wewe ndio peka tolea macho. Mwanamke wangu sema nini? Mwelekezo mshamba wangu. Akikutana na mimi meno ya mbele hana, afu mwelekezo na Pili Maugomvi. Huo nani huo? Huo Pili Maugomvi ashanichanganya mwenyewe vile vile akili zake. Mwelekezo Pili Maugomvi udugu wako si shoga yako. Akiletea itikadi zake hizi nikutana mimi namkanyaga. Mimi namkanyaga. Maana nishaongea kwa mdomo haelewi, nishaongea kwa ile bapa, ile panga. Ile panga kupo ndani ile. Ninamkatikia yeye. Mimi nenda juu. Kutana na mshamba wako mwelekeze bwana, ulichokifanya jana 1 2 3 nimepata taarifa yako. Sema nini? Ule kakaangu akili hana, atakuumiza, achana na mwanamke wake. Ushanielewa?
Sawa.
Mwelekeze hivyo hivyo Da sita bwana mwelekeze bwana.
Namwambia hivyo.
Mshamba mimi kaniletea dharau ujue. Mimi nakuta hivyo apiga na mate rafiki yangu. Kweli mimi Da sister mwelekeze bwana, mwelekeze mshamba wako.
Mtaa umejaa mafukara, wenye kugunja ni wakunjaji bara. Oh, asara wale vikuto ubanda wa kinywa changa.
Na hiyo mideni, vikoba, marejesho, michezo ya pesa inanoga. Jirani akiumwa mafua amerogwa chakula kula.
Wewe hapo unafanyaje?
Eh?
Kwa hiyo nisikia au? Hapo unafanyaje?
Yaani hivyo ninavyokuambia mchumba wangu, kuna jamaa jana alikuwa ananikimbiza afu kashika panga.
Wewe kaa kimya wewe. Wewe uko kwa Pili Maugomvi wewe?
Mimi?
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Au unajisawisha kumbukumbu, au unajifanya kama vile unajitoa kumbukumbu?
Ah, mimi sijui. Mimi sijui. Kwanza Pili Maugomvi ndo nani?
Haumjui? Haumjui? Jana wewe ulikuwa kwa Pili Maugomvi, mtu aliyokukimbiza wewe. Unamjua kwanza wewe mtu aliyokukimbiza?
Mimi simjui, jamaa tu mimi nimemuona ananikimbiza. Kwani Pili Maugomvi ndo nani?
Ya, nani mchumba wako wewe mwenyewe?
Mimi.
Nini? Malaya mkubwa ulioshindikana, uliokuburu. Hauna pesa lakini umejaa umalaya tu.
Wewe unaniambia mimi hivyo? Afu Kipini mpenzi wangu, wewe unajua mimi siwezi kukusaliti. Wewe mwenyewe unajua mimi ninavyokupenda.
Mbwa mkubwa wewe. Siwezi kukusaliti mchumba wangu. Kwa taarifa yako yule ni wifi yangu na yule ukimbiza jana ni kakangu mimi.
Eh?
Upo?
Yule jamaa kaka yako?
Unashangaa? Au umeona gari hapa, umeona hapa gari linapita? Unashangaa nini kitu ambacho kijui?
Ah.
Sasa kwa taarifa yako, akikukamata anakuvunja mguu au anavunja pua?
Au umekuja naye nini? Eh?
Nyo, haujui. Sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo sitaki mazoa mimi na wewe. Kila mtu afanye maisha yake. Upo?
Mwana kwenda uende, kilichofanya
Kipini. Kipini. Kipini.
Anuku ndo uliyasema Na shamba likosa jembe, kilima cha kushuka ni kipande.
Ishakuwa sawa.
Nikanyosha mikono juu, nikapiga konde moyo. Ah, hadi najionea maajabu mpaka nashangaa. Kipi ulichosahau kwangu ama ulipo hakuna furaha?
Kolo. Vipi ndugu yangu, mbona huzuni au demu kashakuchanganya? Nini sasa tumefiwa? Wewe hujafiwa bwana, sikiliza ndugu yangu. Nunda. Nunda, nunda. Sikiliza basi, acha kulia basi. Naona lia nini sasa?
Sasa mbona kila siku mimi nafanya mambo ajabu mimi rafiki yangu? Mbona? Mbona?
Tatizo lako mwanangu Kolo, nilikuelekeza pale, wewe upawezi. Kwa kuna pesa mtoto, kwa kuna manjuruko na nini? Wewe una nini?
Au mimi kosa yangu kumpenda yule mwanamke.
Hiyo ndio kosa lako. Mbona ushalijua?
Mbona nifanya mambo ajabu kama haya?
Sikiliza sasa mwanangu, tuanze tu maskani hapa nyewe hapa nyewe road, acha kujicholesha nunda nunda. Acha kulia sasa, hata tulili mapenzi sasa hivi, hata sasa hivi ya pesa ndugu yangu. Mimi nilikwambia achana naye, achana naye uelewe. Sio hapo kuuliza na hapo basi.
Yani kama nimechunwa ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena? Nina jeraha, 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 jeraha. Mungu Baba, hali ya maisha inatishia uhai wangu, alinakosesha amani, hali bado ngumu, huku kushinda patupo hadi kulala, kipita siku nasema inshallah, kesho labda itakuwa sawa na bado ah. Tena nina jeraha, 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 jeraha.